Leo tunaenda kujifunza kitu kingine, nini ufanye unapojiandaa kuingia mwaka mpya. Ni mambo gani uyazingatie unapojiandaa kuingia mwaka mpya? Kuna mambo kadhaa tutaenda kuyaangalia, mambo kama manne ya kuzingatia ili uweze kujiandaa kuingia mwaka mpya. Jambo la kwanza la kuzingatia ni shukurani. Unapojiandaa kuingia mwaka mpya, kwanza mshukuru Mungu. Unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu pasipo Mungu usingekuwa hapo, nisingekuwa hapa, tusingefika hata mwaka. Wangapi wameondoka, wangapi wameshatangulia mbele za haki, lakini mimi na wewe tupo mpaka leo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa ukae ili uweze kumshukuru Mungu vizuri. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo, maanake hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Anasema kwa kila jambo. Unapomshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Usimshukuru Mungu kwa ujumla ujumla. Kama mtu anasema nakushukuru Mungu kwa kuwa umenipigania kwa mwaka wote huu. Hapana. Unapoenda kumshukuru Mungu kama ulivyomuomba vile ndivyo umshukuru Mungu. Ulimwomba Mungu jambo moja moja. Ulimwomba Mungu kwa nyakati tofauti tofauti. Kumshukuru Mungu, tenga muda wako wa kutosha, hata kama ni siku nzima, hata kama ni wiki nzima, ni ya kumshukuru Mungu tu. Mwambie Mungu asante, ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili, na ambalo hata sikuomba hili ukafanya, ambalo hata sikuwaza hili ukafanya. Mshukuru Mungu kwa kutamka yale ambayo ameyafanya. Usimshukuru Mungu kwa ujumla, huo unakuwa ni uvivu. Lakini mshukuru Mungu kwa kutamka, hiyo inaleta nguvu zaidi. Hicho ndo Mungu anakitamani toka kwetu. Mungu ninakushukuru katika hili jambo ulinisaidia. Mungu ninakushukuru hata lile ulinisaidia. Mungu ninakushukuru hata hili ulinisaidia. Haleluya. Jambo la pili katika hapo hapo shukrani, washukuru watu waliogusa maisha yako. Kuna watu ambao wamegusa maisha yako. Kuna watu ambao walikushika mkono mwaka huu. Kuna watu ambao walikusaidia mwaka huu. Kuna watu ambao walisimama na wewe mwaka huu. Kuna namna ambavyo wamegusa moyo wako. Tenga muda waambie watu hao asante. Kama unaweza kuwapa zawadi wape, kama unaweza kuwafanyia surprise wafanyie, lakini waone moyo wako wa shukrani. Mshukuru Mungu kwanza, kwa sababu unapomshukuru Mungu, Mungu atakuzidisha kwenye mwaka mpya ujao. Anasema katika neno lake, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wadogo, tena nitawaongeza wala hawatakuwa wanyonge. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, Mungu anakuongeza. Unapomshukuru Mungu, Mungu anakuzidisha. Unapomshukuru Mungu, Mungu anakizidisha kile ambacho ulikuwa nacho mwaka huu. Jambo la pili, nini nifanye ninapojiandaa na mwaka mpya? Fanya tathmini. Fanya tathmini ya kiroho chako. Fanya tathmini ya kiroho chako. Spiritually umefanya vitu gani? Kiroho umefanya vitu gani? Tathmini imani yako. Tathmini ibada zako, tathmini matoleo yako, tathmini mtembeo wako na Mungu, tathmini vile ambavyo unasoma neno la Mungu, tathmini vile ambavyo unamtumikia Mungu, tathmini vile ambavyo unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika kutathmini pia tathmini kusudi Mungu alilokuumbia, unaendelea nalo kwa kiasi gani? Maono yale ambayo umekuwa nayo umefikia kiasi gani? Kuna maono ambayo unayo katika maisha yako, umefikia kiasi gani? Kwa sababu kisha jua maono yako, unatakiwa uanze sasa kuyafanyia kazi, uanze kuyaishi. Kwa mwaka huu umefika kiasi gani? Unaendelea kiasi gani? Fanya tathmini kifamilia. Familia yako, katika familia yako, familia yako inaendelea kiasi gani? Watoto wako wanaendelea kiasi gani? Mume wako, mke wako, mahusiano yako kifamilia yapoje? Fanya tathmini kiuchumi, uchumi wako umepanda kiasi gani au umeshuka kiasi gani? Lakini tunategemea uchumi uendelee kupanda na kupanda na kupanda. Kwa kama umeshuka, basi umeshuka kwa kiasi gani na umepanda kwa kiasi gani, na nini ufanye ili uboreshe? Fanya tathmini kijamii, namna gani umeshiriki katika jamii, namna gani umeshirikiana na jamii, namna gani umejitoa kwa jamii, namna gani umejitoa kwa yatima, namna gani umejitoa kwa wahitaji, namna gani umeshirikiana na jamii kwa ujumla wake katika mambo mbalimbali. Ushiriki wako upoje? Kitu gani cha kuboresha? Kitu gani cha kupunguza? Kitu gani cha kuongeza? Fanya tathmini kwa afya yako. Afya yako kwa mwaka huu ipo vipi? Una afya njema kiasi gani? Kwa sababu tunahitaji afya ili tuweze kufanikiwa katika maisha.
Afya njema ndio tunaohitaji. Kwa angalia unakula nini, unakunywa nini, ufanyaje ili uendelee kuwa na afya njema, kwa sababu hakuna mafanikio bila afya njema. Ndio maana Ibilisi alipotaka kumpiga Ayubu aliyekuwa tajiri, aliipiga afya yake, na alipoipiga afya yake kila kitu kwenye maisha yake kikapotea. Unapokuwa na afya ambayo ni mgogoro, hela zako nyingi zitaishia kujitibia. Biashara zako zinaweza zikafa kwa sababu ya matibabu. Kwa hiyo namna gani utaitunza afya yako ili uendelee kuwa na afya njema na uendelee kusimama vizuri kwa mwaka unaokuja. Jambo la tatu, nini nifanye unapojiandaa kuingia mwaka mpya? Nini ufanye unapojiandaa kuingia mwaka mpya? Andaa malengo kwa mwaka mpya. Huu ni wakati wa kuandaa malengo. Ni vibaya kuingia mwaka hujaandaa malengo. Ni lazima uandae malengo ambayo yatakuguide kwa mwaka mpya. Mambo gani uzingatie sasa unapoandaa hayo malengo? Jambo la kwanza, andaa malengo ambayo ni smart. SMART. Andaa malengo ambayo ni smart. Maana hayo malengo yako specific, yako ya maalum, yako specific kwenye kitu fulani. Malengo yako yawe measurable, yawe yanaweza kupimika vizuri. Malengo yako yawe attainable, yawe yanaweza kufikika vizuri, yawe reliable, yawe na time bound. Maanake yawe yana muda maalum ambayo unaweza ukayaspecify kwamba nataka nifanye jambo hili mpaka mwezi huu, nataka nifanye jambo hili mpaka kwa wakati huu. Hayo malengo ikifika mwaka ujao unapoisha, unaweza ukayapima vizuri, unaweza ukafanya tathmini vizuri. Jambo lingine la kuzingatia unapoandaa malengo yako, uwe na right attitude, uwe na mtazamo sahihi, mtazamo sahihi kwa mwaka unaokuja, kwa sababu mwaka unaokuja unakuja na fursa mbalimbali. Itachukua mtazamo wako kwa ule mwaka kuziona fursa, lakini ukiwa na wrong attitude kwa ule mwaka unaokuja, manake utashindwa kuziona fursa, na ukishindwa kuziona fursa, manake hata malengo yako hayo ambayo unayaandaa hutaweza kuyafikia. Jambo lingine la kuzingatia unapoandaa malengo yako mwaka huu, lazima usiruhusu hofu kutokana na kushindwa. Usiruhusu hofu kutokana na kushindwa kwa mwaka huu. Yamkini mwaka huu umeshindwa kwenye mambo mbalimbali mpaka yamekujengea hofu, hutaki hata kurudia tena, hutaki hata, yamkini kuna biashara ulijaribu, hutaki hata kurudia tena. Lakini usitengeneze hofu kwa sababu mwaka mwingine mpya unaingia. Hiyo hofu itakuzuia kufanikiwa kwenye maisha yako. Cha kufanya, kule kushindwa kuwe ni sehemu ya kujifunza. Kwa nini nilishindwa? Kuwe ni sehemu ambayo itakusaidia kwamba hapa lakini nilishindwa kwa sababu sikufanya chaguzi sahihi. Lakini nilishindwa kwa sababu sikufanya maamuzi sahihi. Kwa kushindwa kwako kuwe ni sehemu ya kujifunza, kusikuletee hofu, kwa sababu hofu inatoka kwa shetani. Hofu ni kinyume cha imani. Fear is the opposite of faith. If you have fear, you don't have faith. And if you don't have faith, you cannot make it in life. It takes faith for us to succeed in life. It takes faith for God to intervene in your cases. So you need faith. Kwa namna hiyo lazima uzuie hofu kwenye maisha yako. Jambo lingine la kuzingatia unapoandaa malengo yako, anza kufikiria watu ambao utawahitaji kwenye mwaka mpya. Kuna watu ambao utawahitaji kwenye biashara yako. Unaweka malengo, unaangalia na watu ambao utawahitaji, human resource utawahitaji, watu ambao utawahitaji katika kukamilisha hayo malengo. Na angalia namna ambavyo utaweza kuwapata hao watu. Lakini cha kwanza, wakati unajiandaa hivyo, lazima uanze kumuomba Mungu watu. Kama huna watu katika hilo eneo, huna watu katika hilo lengo, Mungu ninakuomba unipe watu kwa ajili ya biashara hii. Mungu nipe watu kwa ajili ya taaluma yangu. Mungu nipe watu kwa ajili ya familia yangu. Mungu nipe watu kwa ajili ya jambo hili ninalolipanga mwaka mpya. Mungu nipe watu kwa ajili ya namna hii na namna hile na namna hile na namna hile. Kwa sababu inachukua watu kufanikiwa katika kitu ambacho unakihitaji kwa mwaka mpya. Katika hayo malengo ambayo unayo, inachukua watu ili uweze kufanikiwa. Lazima uanze kufikiria watu unaowahitaji na uanze kuwaombea. Jambo lingine, renew your motivation. Anza jimotishe mwenyewe. Yamkini mwaka huu umekukatisha tamaa sana. Yamkini mwaka huu umekuvunja moyo sana. Yamkini mwaka huu kuna vitu vihitajia vimeenda sivyo ndivyo. Jimotishe mwenyewe, jipe motisha, kwa sababu inachukua nguvu kuingia mwaka mpya. Inachukua mtu ambaye yuko motivated kuweza kufanikiwa mwaka mpya. Hutaki kuingia mwaka mpya ume give up, umekata tamaa. Hutaki kuingia mwaka mpya uko discouraged. Hutaki kuingia mwaka mpya umechoka, uko mnyonge. Inatakiwa uingie mwaka mpya mtu ambaye una nguvu, uko motivated.
ili uweze kufanya vizuri. Unatakiwa uingie mwaka mpya kwa nguvu ili uweze kufanya vizuri katika huo mwaka. Kwa hiyo jipe motisha mwenyewe, jitie nguvu mwenyewe, jipe motisha mwenyewe, jiamshe mwenyewe. Na njia mojawapo pia ya kujipa motisha mwenyewe katika huu mwaka, hata kama umefeli mambo 100, kuna jambo moja utakuwa umefanikiwa. Basi katika hilo jambo moja jireward mwenyewe, jipongeze mwenyewe kwa namna ambavyo unaona itakupongeza. Na ukijipongeza mwenyewe ukajiona this one nimefanya vizuri, ukajipongeza kwa namna yoyote, itakusaidia kukupa motisha. Lakini usiingie mwaka mpya umechoka, usiingie mwaka mpya umekata tamaa, usiingie mwaka mpya uko frustrated, umechanganyikiwa, usiingie mwaka mpya yani uko down. Hapana, itakufanya mwaka mzima ushindwe kufikia malengo yako. Jambo la mwisho na la nne, ombea mwaka wako. Unamhitaji Mungu kwenye huo mwaka mpya. Unamhitaji Mungu akutangulie kwenye huo mwaka mpya. Unahitaji Mungu akasawazishe kila mahali palipo paruza katika huo mwaka mpya. Kwa hiyo lazima uombee mwaka mpya. Mwezi huu wa Disemba ni mwezi sahihi wa kuanza kuombea mwaka mpya. Hivyo lazima utenge muda kuombea mwaka mpya. Anasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mithali 16 mstari wa kwanza. Kwa hiyo katika kujiandaa namna ya kuingia mwaka mpya, hayo ni maandalizi tunafanya, lakini ni lazima uombee mwaka wako kwa sababu Mungu ndo ana majibu ya mwaka wako. Katika session inayofuatia tutajifunza namna gani tunauombea mwaka mpya, lakini kwa leo tunasisitiza katika hayo mambo. Mungu atauvika mwaka wako wema, na ninauombea mwaka wako jinsi unavyojiandaa utakuwa ni mwaka ulio mzuri katika jina la Yesu.